Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusubiri sehemu nyingine. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba kwa sasa, unapozungumzia ndani na nje ya uwanja wamekuwa wakiweza kufanya makubwa. Unazungumzia mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara na hatua ya robo fainali ya klabu bingwa msimu huu ndo alipoweza kuishia. Pia wana mafanikio yao, wameweza kushuhudia wakiweza kuwagaragaza vigogo wakubwa katika mashindano hayo. Sasa unafahamu kuhusiana na sakata la Simba na Azam TV baada ya Yanga kuweza kusaini dili hilo ambalo linakadiriwa kwenda kwa shilingi za Kitanzania bilioni 3.4, ikiwa tu ni dili hilo kuhusiana na mambo ya uendeshaji wa klabu ya Simba, kuhusiana na mambo ya kuonesha zile vitu ambavyo wanavyovirusha pale kwenye TV, hususan mechi za kirafiki za wekundu wa Msimbazi, matamasha yao na nini. Sasa unaambiwa kwamba baada ya sakata hilo, unaambiwa kwamba kuna interview iliweza kufanyika kati ya Maulid Kitenge na mkuu wa idara ya uendeshaji wa klabu ya Simba Dr. Arnold Kashembe, ambaye alikuwa sasa hivi ameweza kutenguliwa na yupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kuweza kufunguka mambo mengi sana na kuweza yani ikaonekana kama Kitenge anaizalilisha klabu ya wekundu wa Msimbazi baada ya maneno kuweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku sauti za huyo Dr. Arnold zikiweza kusambaa. Sasa ngoja nikusanue sakata lenyewe lilivyokuwa. Unaambiwa kwamba mkuu wa idara ya uendeshaji wa klabu ya Simba Dr. Arnold Kashembe aliweza kumwaga mchele kwenye kuku wengi baada ya kusema kwamba klabu ya Simba ilisaini mapema kabla ya Yanga dili la kuuza maudhui ya Azam TV. Na unasema kwamba dili hilo alolisaini CEO Barbara ni zaidi ya shilingi milioni 380 kwa mwaka, tofauti na dili la Yanga walioingia na Azam TV ambalo linagharimu shilingi bilioni 3.4 kwa mwaka. Kupitia Kitenge TV akihojiwa, CEO alisema, huyo jamaa alisema kwamba CEO wa klabu ya Simba Barbara walimshauri awali akutaka kusikia na kwamba anaogopa kulitangaza dili hilo ambalo wameshaisaini na mkataba tayari wamesaini na Azam TV, na akasema yeye na wenzie waliomshauri wamepiga vita na waonekani tena kwamba ndio walioweza kwamba wanaipinga vita ama wanapinga kila ambacho Barbara anakitaka. Kwa hiyo akaweza kuondolewa, na amesema hata Senzo ambaye kuondoka sababu ni Barbara alikuwa anampiga vita kuwa aingize pesa klabu ya Simba. Sasa baada ya mahojiano hayo, unafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Haji Sunday Manara, yeye akaja na kuweza kuzungumzia baada ya mahojiano hayo na Kitenge na huyo anazungumzia au huyo kiongozi hapa, anazungumzia Dr. Arnold Kashembe aliyokuwa ndani ya kikosi cha Simba. Na Haji Sunday Manara alikuja kuzungumza na kusema kwamba kuna siku niliwahi kuwaambia kuwa kuna waandishi takataka, nadhani mmeanza kuwaona. Huwezi kuleta porojo, sisi ubingwa tumeshachukua na sherehe tutafanya, hatutishiwi na mtu yoyote na hatumuogopi mtu yoyote. Endeleeni na porojo zenu mitandaoni, kutwa wamebaki kuijadili Simba tu. Nasema mmechelewa. Kitenge Hizo porojo zako unazozileta mitandaoni zitakukosti, ipo siku wanasimba watakupiga mawe barabarani kwa kuichafua klabu yao kwa mambo ya kipuuzi. Simba sisi tumeshavuka hizo level, sherehe yetu iko pale pale. Wewe Simba, wewe si umetumwa kuchafua viongozi wa Simba? Basi endelea, mbona sisi hatusemi habari zako? Tuna siri zako nzito unazozifanya nje ya nchi. Ni aibu sana kwa taifa tukianza kuzitoa, hata hapo Wasafi watakufukuza kazi. Rejea ulichokufanya, rejea kicho alichokifanya ITV ukafukuzwa. Basi kuwa na heshima na adabu na klabu za watu. Kwa hiyo taarifa hii inaenda kuonesha kwamba ni namna tu ambavyo Maulid Kitenge anaonekana kama kuweza kuichafua, hapa nazungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi mpaka kuweza kufikia hatua hii. Kwa hiyo inaonekana hapa Haji Sunday Manara anamchomea kibarua Kitenge kwa Diamond Platnumz ili aweze kumfukuza kwenye Wasafi Media. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Wewe unaonaje kuhusiana na